Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Kwa vipi Kioko?
Kwa salama hata kiumbe cha Mwenyezi Mungu njia ni gani?
Tunaenda hivi.
Na kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Hapa tuko Machakos, tuko Machakos. Venye uliniambia nimejipanga, nimeweza kujipanga, niko sawa. Unaweza nielekeza, unaweza nielezea vizuri clone kiumbe cha Mwenyezi Mungu hapa tumekuja kufanya nini? Kirasmi yani. Sababu mimi hata si at least niko na information pia.
Kioko, ninakwambia siku ya leo nimeonyeshwa kuna kijana na ambaye ako hapa katika msitu huu
Naam. Naam, kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
na anahitaji msaada wetu, na itabidi iko wapi silaha yako
Langu niko nayo kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
na ukuwe makini, nifuate
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
na ukuwe makini,
Hiyo kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
kwa mwangalifu.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Kioko, nimehisi ni njia, nifuate.
Naam. Family as you can see. Na kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Njoo mahali hapa. Natumai Kioko uko tayari,
Hiyo kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
sivyo? Huyu kijana ninasikia sauti yake, nahisi kuna mtu na si mtu mzuri. Angalia kwenye gunia,
Ndio.
kuna nini ndani?
Hamna kitu hapa kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu hapa hamna kitu. Hala.
Njoo mahali hapa. Kioko, si nilikueleza? Ndio hichi kitambaa nilikwambia mumu na mtu na si mtu mzuri. Shika hichi. Inaonekana ametoka sasa hivi, si muda mrefu, lakini yuko mahali hapa Kioko.
Niona kinanuka jasho.
Nifuate.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Family. Tuko na clone hapa hivi. Yaani the forest hapa. We are really trying our level best.
Kioko, njoo. Harakisha.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Usiniache kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu usiniache.
Kioko, inaonekana uko na mzaa.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu usiniache. Usiniache kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Asante, asante kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Nifuate. Vita vya leo ni vikali Kioko.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Nahisi kuna harufu ya mtu na ambaye si wa kawaida mahali hapa.
Wapi hapo kiumbe cha Mwenyezi Mungu nionyeshe.
Njia ndo hii.
Kweli pale kuna mtu kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Nilikwambia
Ni kweli.
wewe simama hapo. Kioko, usijaribu kumsogea. Unaelekea wapi? Unaenda mahali wapi?
Na usijaribu kuniguza.
Utafanya nini?
Sabda.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu kijana anatisha. Wewe kijana wewe unatishaje kiumbe cha Mwenyezi Mungu wewe?
Kioko, njoo mahali hapa.
Eh? Kwanza umebeba nini hapo kwa hiyo bag? Umebeba nini wewe?
Shusha hiyo silaha
Eh? Umebeba nini kijana?
na usibishane na mimi.
Kwanza nyinyi akina nani mnanifuatilia fuatilia?
Wewe unafanya nini hapo?
Usiulize maswali mingi.
Unatuuliza nini? Wewe kwa msitu unafanya nini? Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye anajua mahali wale watoto wako kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Namshuku sana.
Nataka sasa hivi unionyeshe unafanya nini mahali hapa.
Na kwanza kwa hiyo mganga, bado amebeba nini hapo? Itabidi aongee. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu azungumze.
Ongea. Zungumza.
Cheki, sina noma abda. Ni mzaa cheki. Bro mine, bro mine.
Simama.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu tumtoe hapa. Anaweza kuwa amefuatwa na wengine. Nani yako kiumbe cha Mwenyezi Mungu iko wapi? Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Lazima aongee. Lazima ataongea. Leo clone lazima.
Keti mahali hapa.
Clone.
Kioko, kiboko kiko wapi?
Clone hapo si safe. Clone mimi sidhani hapo kama iko safe. Tumuingize huko ndani. Aongee vizuri. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Lazima uongee.
Keti mahali hapa. Kioko, njoo mahali hapa.
Naam. Naam, kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Shika mfuko huu.
Sasa niangalie uko na nini.
Na kuwa mwangalifu. Kijana, nenda ukazungumze.
Wa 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 wa.
Kuna nini ndani?
Ni nguo na ziko na damu.
Damu.
Ndio.
Si nilikwambia Kioko, huku msituni kuna kitu ambacho si cha kawaida.
Naona kuna nguo.
Zungumza. Unafanya nini mahali hapa?
We, nguo ziko na damu unafanya nini nazo?
Hizo za ndugu ya mine.
Na mapicha. Eh?
Hizo za ndugu ya mine mwenye aligenya.
Nini ilifanyika? Kiumbe cha Mwenyezi Mungu ako na siri kubwa sana. Nini ilifanyika?
Eleza siri hiyo.
Tulikuwa na yeye kwa mlima fulani walai, tukiwa huko hivyo walai, huku chini ukitembea hii pande ingine.
Kioko, nikabidhi miwani yangu. Nikiwa hivi nitaweza kujua na kile ambacho nazungumza kama ni cha ukweli. Itabidi uzungumze haraka iwezekanavyo.
Cheki mabda, mabda, mi hadi ni udesingia hapa mnacheki.
Sina muda.
Bro mine alitereza akaanguka hiyo upande ingine. Gengeng ina trace my area wanasema ni.
Wewe tunakuaminiaje? Tunaweza kuaminiaje? Unafanyaje? Unafanya nini hapa? Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Hapa ni mali.
Kioko,
Tuelezee. Unajua anatudanganya. Hizo macho nne zako zinaona mbali kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
iko wapi silaha?
Ah, msini made, msini made.
Unafanya nini mahali hapa?
Hapa ni mali ni udozi.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu lazima aongee.
Inaonekana wewe si mtu wa kawaida.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu mfanyie venye unafanyanga wale wengine.
Inaonekana wewe ni muuaji.
Lazima aongee. Hizo nguo ziko na damu.
Kioko, nikabidhi kiboko changu.
Lazima aongee kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Utaongea?
Itabidi uongee.
Zungumza.
Utaongea.
Utazungumza.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu usimuue. Lazima atoe evidence. Lazima atoe evidence.
Nitamfinya juu bolingo. Zungumza.
Hapa ndo
Wapi hapo? Tunalalanga wapi?
Hapa ndo mi dozi.
Wapi hapo? Wapi? Pale. Twende tuoneshe. Twende, twende, twende. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kubali.
Simama.
Tuonyeshe mahali penye wanalalanga. Tutakuaminiaje sisi? Lakini hiyo bag iko na nguo, iko na damu.
Kioko, usimwachilie. Wacha nikaze kuibeba mfuko. Maanake ukibeba mikono yako si rahisi.
Kuenda sawa sawa. Sawa sawa. Lazima sawa. Lazima uongee. Kijana huyu
Itabidi azungumze Kioko.
unafanya nini kwa msituni peke yako? Na nguo ziko na damu kwa bag. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Fanya kazi yako.
Itabidi sasa uzungumze.
Fanya kazi yako.
Nikichukua kiboko changu utazungumza.
Kuja
Zungumza haraka.
Ya mimi tango samiki yako walai.
eh.
Kutoka mji yenye iko hapa chini. Ukipita hiyo, ukivuka hiyo mto iko hapo chini.
Hapo.
Mto iko hapa chini.
Nguo ziko na damu hapa nini?
Hizo ni za bro ya mine wala aligenya.
Nini ilifanyika? Nini ilifanyika? Elezea, elezea haraka. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu afanye upelelezi wake nini?
Alitegwa na stem.
Na
Alitegwa na stem.
Kioko, acha niangalie nini
Amani
nini ikafanyika?
kilicho ndani.
Hebu elezea, jielezee.
Harakisha.
mguu yake ikaninika, ikatenderezuka, ikateremuka, kaniacha.
So nini ikahappen? Eh.
Na bado
Bado nini?
Zungumza haraka.
kona dai shamba cheki kwa huyu boy amekuwa akikaza, unacheki sasa tukiwa malapa kagenya man. Sasa mimi nasingiziwa bro yangu damu blood
Wako mnaenda wewe alianguka akakufa.
alianguka akakufa, nikasi
Na unafanya nini? Nini inachangia kwa msituni? Mbona uko hapo peke yako?
kwa sababu sitaki kukaa na watu.
Unajua tunatafuta wale wenye wanaiba watoto.
Mi si bangi watu hii, hizo ni nguo za bro ya mine mwenye aligenya.
Eh. Mhm.
Aligenya man, na siwezi enda area kwa sababu anasema anataka hiyo shamba yenye alikuwa achukue.
Unapata shamba.
Pana, mimi nilikuwa napenda bro ya mine lakini alikuwa mrazi bado.
Eh. Kwa hivyo ndo ulimuua.
Hapana, nikisema ni mrazi si ati kusema nilimada.
Mhm.
Yeye aliuliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya.
Mwenyezi Mungu alimuua. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kijana kuna siri msitu. Itabidi kiumbe cha Mwenyezi Mungu usikilize.
Kioko, usione nimepiga magoti kwa nini?
Ah. Naam.
Itabidi ukaweze kumkomboa huyo mtoto. Anachozungumza ni cha ukweli Kioko. Siye aliyemuua ndugu yake. Unanisikiza Kioko?
Nakusikiza kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Itabidi umshike mkono, la sivyo wewe ndio utahukumiwa.
Naam.
Hii kazi nimeacha mkononi mwako. Manake huyu kijana unavyomwona hivi, anachozungumza ni kweli.
Kwa hivyo nguo ni za nani kiumbe cha Mwenyezi Mungu tuelezea? Juu hata si hatujui chochote. Tuelezee kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Kama sasa hivi ninavyopiga magoti yangu, nimeweza kuonyeshwa
Eh. Naam.
walikuwa na ndugu yake, na katika ile harakati alitorokea uhai wake mahala hapa Kioko.
Na uko kwa msituni peke yake.
Anatafutwa kwa kusingiziwa kwamba yeye ndiye alimuua ndugu yake. Hiyo ndio sababu anakuja mahala hapa na kuamua kulala huku. Kioko, unajua ni mtu wa kusaidia.
Naam. Ndio, hiyo kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Naomba ukamchukua huyo kijana na kumwelekeza katika dini. Ninajua huku unaweza kukuja huku kumtafuta mamako, sivyo?
Hiyo kiumbe cha Yeah, so family, yes, nimeweza kuitwa na kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Yes, kiumbe cha Mwenyezi Mungu kimeweza kuniita hapa hivi. Tunafaa tukuja niangalie ule nisikize kiumbe cha Mwenyezi Mungu chenye ananiambia. So remember we are on a mission kwa Machakos. Yes, kindly kama uko hapo go and subscribe, just go and subscribe hapo hivi. Na wale wote wenye wamekuwa wakisupport, wale wote wenye wamekuwa wakishikilia, nasema Mungu aweze kuwabariki. Yes, so nafaa niende sai nisikize venye kiumbe cha Mwenyezi Mungu anataka kuniambia. Nimesema acha nikuje ni update at least.
Ndio mkuwe na clear information. Mkuwe na clear information. Yes, mkuwe na clear information. Kama hadi niko na bag yangu hapa. Yes, lazima nikuwe nimejipanga, lazima nikuwe nimejipanga. But naongoja kiumbe cha Mwenyezi Mungu akuja niambie. Alikuwa ameniambia nimuongoje hapa hivi. Hapa ndiye alikuwa ameniambia nikuje nimuongoje. Yes, kwa hii mti. This tree, that's how he directed me through a vision. Yes, alinielekeza through vision. Yes, wacha kwanza tuamini na tuombe kwanza, at least. Wacha tuamini na tuombe. Yes, so kwa imani Mungu, tazama naja mbele zako mfalme, nikisema ni asante kwa ajili ya wema wako Mungu. Hakuna aliye kama wewe mfalme, wala hakuna mwenye nguvu kama zako. Tazama Mungu wangu, nakabidhi maisha yangu mkononi mwako, nikisema kuwa wewe ndio mwenye uwezo mfalme. Hakuna aliye mwenye nguvu kama zako, wala hakuna mwenye uwezo kama wako. Tazama Mungu wangu, Nicodemus namweka mkononi mwako mahali ambapo alipo. Nakabidhi Mungu wangu hata hii mission mkononi mwako mfalme wa majeshi. Ukaweza kutuonekania mfalme na ukaweza kusimama pamoja nasi. Katuongoze Mungu wangu na kutenda ishara zako, maana ni mwenye uwezo. Kwa imani Mungu wangu, hata nakabidhi maisha yangu mkononi mwako. Ukasimama pamoja nami mfalme wa majeshi, ukanionekanie maana ni mwaminifu. Wale watoto na wakabidhi mkononi mwako Mungu wangu, walinde pamoja Mungu wangu na mama ambaye ameweza kuwashikilia mfalme, uwe pamoja nao mfalme. Ukatende maana ni Mungu mwaminifu, ukasimame maana ni mwenye uwezo mfalme wa majeshi. Kwa imani ninajua kuwa utatenda, najua kuwa uko na uwezo, najua kuwa uko na nguvu mfalme. Najua kuwa wewe ni mwenye uwezo na hakuna aliye kama wewe mfalme. Pokea sifa na uaminifu wako. Ni asante babangu kwa ajili ya kuweza kuniita. Asante Mungu pia kwa clone wako. Asante pia kwa ajili ya mitume wako mfalme.
Kioko, Kioko,
Na kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
nashukuru sana kwa kusikia sauti yangu.
Karibu sana kiumbe cha Mwenyezi Mungu pamoja na mteule mdogo.
Nakushukuru pia kwa ukarimu wako
Ni kweli?
kuweza kufika mahali hapa.
Naam.
Kabla sijazungumza, ningependa nimpatie mteule akaweza kuzungumza.
Naam. Mteule nakusikiza, mteule wa Mwenyezi Mungu.
Nasema vile umeweza kushikilia wale watoto wengine na kushukuru.
Ni kweli. Nashukuru sana kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mteule mdogo.
Kioko,
Naam.
haina haja ya kuingia kumtafuta ile kijana ambaye ulimwacha Kioko, tayari ashafariki.
Kwa nini? Nini kilifanyika kiumbe cha Mwenyezi Mungu?
Nasikitika sana, ni uchungu. Nilikuambia usikaweze kumwacha,
Nani waliweza kumwangamiza kwani?
lakini licha ya kutonisikia tayari kashafariki.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, mimi sikuwa na uwezo. Huku mimi ni mgeni, sijulikani na mtu yote. Kisha hata yule kijana angewezaje kunisikiza? Kwa sababu ni kweli tuliweza kuondoka pamoja na yeye. Lakini akaweza kutoroka. Mimi sikupenda kwangu mimi. Sasa ni kupenda kwangu.
Sio hivyo,
Hata mteule mdogo anakubaliana.
wale ambao wanakuandama wakuue ndio wameweza kumuua.
Kina nani hao? Mimi hata siwajui.
Unawafahamu?
Mimi siwajui.
Hauwajui, ila mimi nawajua. Naona roho ya kijana inalia, amekufa kifo cha kutatanisha sana na ni huzuni, lakini usikuwe na shaka, manake pia mamako anataka kumuua.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, niko na maswali.
Uliza.
Jambo la kwanza, mimi ni commission huko Machakos. Na mamangu sijui mahali ambapo alipo. Kisha kuna watoto na ambao napaswa kuangalia. Mimi naona niko na mtihani mkubwa sana. Kama kuna njia inaweza pata nisaidike angalau mimi naweza sikia vizuri.
Acha nikwambie Kioko, mimi kufika hapa nimekuja kwa awamu moja, nimemleta mteule kama nilivyoagizwa na mtume, ili akae msaada kwako, manake mimi sitakuwa karibu naye. Utakapokuwa katika vita hivi, mimi nitakuwa nikiwashughulikia na wale watoto, manake sasa hivi au yuko karibu na wao Kioko. Nasikia hilo Kioko?
Kiza kiume cha Mwenyezi Mungu.
Na niulize,
Naam.
maisha yako unaona yako vipi Kioko?
Maisha huku kwa kweli ni magumu pande yangu. Na kiume cha Mwenyezi Mungu kuna ujumbe na ambao niliona katika ndoto.
Ujumbe upi?
Sijui ni mtume alikuwa anataka kuniongelesha, kunieleza kuwa kuhusu damu ya clone yako. Alionionyesha kuwa napaswa kukutafutia damu na
Kioko, nilikuwa nimekuambia sasa hivi mwili wangu umechachamaa, na nikakwambia ukaweza kuzungumza na familia kuhusu na vile ambavyo nitaweza kupata damu,
kiume cha Mwenyezi Mungu kuna ule ambaye alijitokeza, kwa sababu kama si yeye kujitokeza, kiwa kwanza hatungefika hata kwa hii mission. Unaona? Hii mission hatungefika. Lakini bado kuna mtihani hapo mbele. That's why naomba sana kiumbe cha Mwenyezi Mungu utushikilie sisi na team, as a team, team Kioko utushikilie. That angalau tuone hata watu waanze kubarikiwa kwa hii timu yetu.
lakini kiwa unajua unanikosea. Nilikwambia unapoelekea katika safari hii uwe na silaha. Iko wapi silaha yako? Ulidhani kuwa nitasahau? Unanikasirisha sana Kioko. Sasa ingekuwa ni majambazi wametokea, ungejikinga vipi?
Niko na silaha.
Lakini iko wapi? Kioko, inaonekana uko na mzaa. Una bahati sijabeba silaha yangu. Sijabeba kiboko, ningekucharaza viboko.
Samahani kwa ile kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ila sijakuja kupoteza muda Kioko.
Ulikuwa unasema tunaelekea wapi kiumbe cha Mwenyezi Mungu? Kwa sababu ulikuwa umeniita katika huu msitu. Utaniongoza tuende nionyeshe.
Haina haja ya kutafuta ule mwili wa ule kijana. Tayari kashafariki na ameshaliwa na wanyamapori. Ila Kioko, nimemwacha kijana akaweze kukubariki na kukubatiza. Nifuate Kioko. Kuna safari kubwa Kioko.
Ndio kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Katika chumba Kioko,
Naam.
ninaona mbele yako kuna masaibu. Na masaibu haya si marahisi Kioko. Itabidi uwe mwangalifu.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, huo mwili uko wapi? Huo mwili nienda niuchukue.
Nimekwambia tayari kashaliwa na wanyamapori.
Nataka kuchukua. Mimi Steve, mimi nimezunguka hiyo msitu yote. Niko na stress sana kai. Kama kuna kitu naweza fanya at least niweze kupata clone. Nimtafutie at least hiyo damu, mimi naweza furahia sana. Unaona? Kwa sababu wenyewe jana tuliweza kusaidia watoto, eh? Tuliweza kusaidia watoto. Vile singeweka hapo on the camera kwa sababu kwa saa hii tuko na restriction, unaona? Restriction and then ile unakuta threats. Kuna vitu mingi zenye zina happen zenye si mzuri, unaona? So ni ile yenye hao watoto single expose. So mimi nilikuwa ile nilikuwa nataka nawarudisha. Sijakaa sana kurudi nikakuta kiumbe cha Mwenyezi Mungu ameweza kulemewa, ameanguka. Unaona, yeye aliweza kuniita. Kufika kumbe ni kama alikuwa anaita juu anajua yenyewe ameishiwa na damu. So mimi nimeshinda nikitafuta venye naweza saidia kiumbe cha Mwenyezi Mungu. But the more najaribu inakuwa ni ngumu. So hadi mimi Steve hata sasa niko na Steve hapa hivi, ndiye anashikia kamera. So nile nafaa niende niangalie kiumbe cha Mwenyezi Mungu anaendeleaje, unaona? But kindly wale wenye wanaendelea kushikilia, tuendeleeni kwa sababu si rahisi, kwangi rahisi. Kama sasa nafaa sasa niangalie kiumbe cha Mwenyezi Mungu. On which najua tutampata akiwa safe. Juu hiyo mwili lazima tuiprotect. Hiyo mwili ikiangukia mikono mbaya, yeah? Ikiangukia mkono mbaya inaweza tumika vibaya sana, unaona? Na si vizuri. So lazima ni ensure ako safe na lazima nihakikishe ako safe. That's why leo nimeitisha backup. Leo nimetafuta backup. Yes, na kama kuna mtu mwenye atajitolea yenyewe ambaye hata kama ni ka lunch, Mimi nda appreciate kwa sababu yeye amekuja tu anisaidie tu, unaona? Kwa kwanza anionyeshe directions za huku juu mimi sijui huku vizuri. Yes, but I'll really appreciate sana, nda appreciate sana. So Mr. Steve, kindly please, wacha tupite hivi tuende tutafute tuangalie kiumbe cha Mwenyezi Mungu kama ako poa. Niacha hii barabara ikiwa ni hii. Eh?
Eh?
Sasa sijui ni direction gani? Unaweza zoom kule hivi. Sijui sasa kama sijui kama ni hii njia, sikumbuki vizuri. Ama ni hebu angalia.
Kioko, twende hivi. Twende hivi Kioko.
Tuende hivi.
Eh.
Sawa.
Na uangalie chini Kioko.
Sawa.
Kume na nyoka.
Sawa, Mr. Steve. Mr. Steve, thanks for your directions. Ngoja. Leo msituni imenyamaza sana.
Kioko, sinaona pale njia. Pale. Pale hivi.
Sawa, itabidi hata nifanyie hivi. Itabidi niende direction gani? Tabu kama. Kwa nivunja silaha. Hapana. Si njia. Si. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu hakunita kwa hiyo njia. Na ukae rada. Unasikia? Unajua kamera, unajua watu wanionanga all zanga Kioko, mbona huu baby silaha. Unaona? Mimi Mwenyezi Mungu ananipigania na ananipatia nguvu. Unaona? So mimi na imani juu hata sikuwa nimejipanga vizuri but all is well. Mimi niko na imani. Mimi natembeanga na imani. Unajua hata wakina David, unaona wakina David? Yaani Gideon. Gideon hawakuwa na silaha yote wakati walikuwa na attack the Midians. So mimi nakuwa na imani nyingine kali sana. I always have a strong faith. Kamera, hebu come come. So unajua ni ile itabidi tukae rada kamera. Itabidi tukae rada.
Unatafuta nini huku wewe?
Kamera, kamera, buzumu. Ule na.
Wewe ni nani? Unatafuta nini huku detoto zangu wewe?
Ah, si hatuna ubaya brother.
Wewe unasema nini?
Hatuna ubaya.
Unafanya nini huku?
Sasa hatuna ubaya.
Wewe ni nani kwanza?
Mimi nimekuja kutembelea babu yangu.
Wewe ni kina nani? Mnakuja kutembea huku kufanya nini?
Si ni babu yangu ameniita.
Nani huyo? Mnatembea nani huyo? Mnatembea huku. Wewe.
Sasa nikuulize.
Mnafanya nini huku?
Nikuulize mimi unanitetesha.
Eh.
Mimi
Ah, nakuuliza swali wewe. Nakuuliza swali. Mnafanya nini detoto zangu hizi detoto zangu?
nikuulize
Mmekuja waje nyinyi? Mmekuja waje?
Mungu nipatie nguvu. Kwani wewe ni nani nikuulize? Unajua unakuja na ubaya.
Umekuja mimi ni kuni.
Si tulie.
Mtulie nini? Mtulie nini? Estate yangu mnakuja kufanya nini?
Hata kuja na ubaya. Sasa mimi hata nimefanya nini unakuja na ubaya?
Nyinyi. Wewe. Mmekuja kufanya nini wewe?
Hebu nishikie hapa kidogo. Si ngoja kidogo tu.
Wewe unafanya nini huku?
Ngoja nikuulize.
Mmekuja kufanya nini?
Mimi hatuna ubaya, tumekuja na Steve, unaona? Huyu ni best yangu.
Steve gani?
Unaona huyu ni best yangu anaitwa Steve, unaona?
Anaitwa Steve.
Mimi nimekuja kutembelea.
Steve gani? Kutafuta nini? Mnatafuta nini?
Si nimekuja kutembelea clone.
Kloni gani? Kloni.
Clone.
Eh. Uko na nani? Huko kloni, kloni.
Mimi sasa mbona ni harafu hivyo?
Kloni. Kloni. Wewe tukua kumbe kwa pamoja na wewe nao.
Sasa ni harafu hivyo. Sasa hizo. Ah, unaona iko hivi.
Wewe nini? Nini?
Iko hivi.
Unadanganya, unajaribu. Ndoto zangu mnafanya nini huko ndani?
Steve, usijaribu kuongea na mtu. Sasa mimi unanishika shika hivyo.
Ah ah, mnakuja kutafuta nini nyinyi wewe?
Sasa acha basi tutoke, acha basi.
Wewe mnakuja kufanya nini huku?
Acha basi tutoke.
Mtoke, mtoke. Mtoke hapa.
Sasa
Mtafanya nini huku? Mnakuja kunitafuta huku, unatafuta nini huku? Ati kloni, kloni.
achana moja moja wani fala huyo.
Bala gani? Unatusi nani?
Achana.
Bala gani wewe?
Ah, wewe na uta.
Bala gani?
Mimi namshika clone, ndio. Mimi namshika clone, utaongea. Eh? Mimi namshika clone. Ndio. Eh? Mimi namshika clone, ndio.
Eh. Unafika hivi tunakimbia.
Utaongea.
Tunakimbia hivi.
Utaongea.
Unaweza kunywa.
Wewe utakuja sasa hivi. Tulia. Utaambia wewe.
Umefanya nini? Umekuja kwa didi zangu kufanya nini? Eh? No. Unaona? Mkono kuna nguvu.
Shika kadi mimi
Hata pia na wewe uko na nguvu kama yeye.
kuachilia. Kuachilia.
Yeye nakumalizia hapo.
Mimi utaniambia.
Nakumalizia huku wewe.
Kwanza wewe kwanza ni gani?
Wewe.
Ni kama nakuona. Wewe kama nakujua.
Unanijua aje? Ushaniona wapi? Wewe ni sisi. Hata damu yake.
Unafanana mtu fulani.
Wewe nakumalizia huku. Damu ya clone.
Hey. Hey. Wewe.
Wewe nakumalizia. Kumalizia huku. Tulia nini?
Tulia basi.
Tulia nini? Tulia nini?
Sip toroka toroka kuna bunde.
Tulia nini?
Kuna kisu.
Tulia nini wewe?
Utulie. Tulia kidogo.
Damu yako ndio inahitaji hiyo damu.
Tulia kidogo.
Wewe sasa umekuja kufanya nini sasa?
Nimekuua ndio.
Nakumalizia nini?
Kidogo.
Kutoka nini? Kutoka nini? Wewe nakumalizia. Nakumba. Unajifanya uko na nguvu. Wewe kuna kuwa na nguvu.
Niachilie niamke basi.
Alikuwa na nguvu zingine.
Niachilie niamke.
Alikuwa na nguvu zingine.
Niachilie niamke basi.
Wajiri.
Unajitambua.
Sawa kama chini. Unabaki. Wewe damu yako ni sasa.
Unafanya nini? Kwani kiumbe cha Mwenyezi Mungu umefanya nini?
Wewe damu yako.
Umefanya nini Clone?
Clone. Wewe sasa clone.
Mimi hamtaniweza.
Shamalizia huyo. Huwezi kumpata. Utampata kama unatafuta huyo.
Hamtaniweza. Eh? Hamtaniweza. Mimi niko na Mungu.
Tawamaliza. Mko na nguvu gani?
Niko na Mungu. Niko na Mungu.
Mko na Mungu gani huyo?
My God.
My God gani?
Give me strength, my God.
Mimi nitakumalizia Mungu.
Give me strength. Mungu nipatie.
Nguvu gani?
Mungu.
Wewe nakumalizia huyo.
God give me.
Wewe na hata damu yako tunataka damu yako.
God give me strength. God give me strength. Mungu nipatie nguvu. Nakwambia bro. Kuna kuishi. Kuna kuishi. Bro, hapana. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu umechukua. Kiumbe cha Kiumbe cha Mwenyezi Mungu umepeleka. Bali nimekupeleka. Utaniambia. Utaniambia.
Nani? Huyo jamaa amepona. Nilikuwa nataka damu yake. Nimchinja chinja hapa nimfunge kama koloni. Hey. Ah. Wako wapi? Hakuna kwa anajichekesha hapa, kuna nguvu anajifanya kuna nguvu. Haku. Ni mjinga. Jamkenga vizuri. Walai, walai mchinje walai ukimkuta hatari. Wanajifanya hata kuna nguvu zingine hapo.
Oh, sumbua vijana wangu.
Hiyo kifanya.
Umejaribu kumzuia kijana wangu Kioko. Lazima utamtambua.
Huyo naye anasema tunamtambua huyo.
Lazima utamtambua.
Amekuja kwa anakuja kunisumbua ataka.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, mwili wake hamtamtumia jinsi ambavyo mnadhani.
Mwenyezi Mungu gani?
Maana kiumbe hicho ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Kijana loko gani?
Wewe kijana ambaye umekuja na Kioko, usiwe na wasiwasi.
Wewe kumshika huyo. Aya, ameniponia wapi?
Usiwe na wasiwasi na lolote.
Aya, kwa taka mshike na hiki. Mfunge ni mchinja chinja. Hata najifanya ni kiumbe ya kuambia.
Kijana umejifanya kuwa wewe unajiamini zaidi.
Tena huyu wa mawaiti na maredi ni wa wapi huyu?
Umejaribu kupambana na kijana wangu, ila mimi ni mtume wa kifo. Mimi ni mtume Mimi ni mtume wa vita.
Wewe mtu wa kifo. Kifo, kifo. Kwanza huyu hapo na nguvu gani hii?
Unajaribu kupigana na mimi.
Wewe. Huko na huko. Nilikuwa najigamba. Huyu ameniweka tu huko na
Kijana wangu kuna piga. Kitanda. Lazima leo ujifunze adabu.
Wewe utaniua. Hiki imetoka wapi? Huyu anajitaka. Wewe.
Tarudia tena. Kinyume cha Mwenyezi Mungu umepeleka wapi? Umepeleka wapi? Kinyume cha Mwenyezi Mungu.
Niko na. Niko na.
Umepeleka wapi? Kinyume cha Mwenyezi Mungu. Umepeleka wapi? Eh?
Wewe
Lazima utanitambua. Kinyume cha Mwenyezi Mungu.
yo.
Umepeleka wapi? Njoo mahali hapa. Kuja hapa. Lazima utanieleza. Mimi ni mtume.
Wewe nani? Wewe nani?
Utanitambua.
Wewe nani?
Jaribu kila unachokifanya.
Wewe unakuja kutafuta nini?
Lazima mnipatie kiwe cha Mwenyezi Mungu.
Huyu ametoka kando hapo. Huyo ningemshika, yaani mtu wako namuua. Hey. Ni wewe. Ni wewe kuja kwa detu zangu nafanya nini huko? Nakumalizia wewe leo. Leo kuna nguvu zingine.
Kioko na kuanga nimemlinda.
Kioko, Kioko niko Kioko tuko na yeye.
Na hakuna na yeyote anaweza kukabiliana na kijana wangu.
Utapata.
Siku nyingine na kuadhibu na kama siku nyingine. Narudia.
Wewe umekuja nini hizo? Hizo nguo zako zote.
Nimekasirika. Kuna jinsi na ambavyo
Wewe unanifanya
unaweza ukamnyorosha kijana wangu Kioko, kwa sababu kiwe cha Mwenyezi Mungu mtakitoa.
ai inaleta hapo.
Kitoa kiwe cha Mwenyezi Mungu. Kiwe cha Mwenyezi Mungu kiko wapi?
Kioko.
Kiwe cha Mwenyezi Mungu kiko wapi?
Wewe uko na nguvu gani hizo? Unashinda nini huko?
Chukua kamba ujifunge mguu. Kwa haraka.
Nani ajifunge mguu? Nijifunge mguu.
Chukua kamba ujifunge.
Nijifunge.
Chukua kamba ujifunge mguu. Chukua kamba ujifunge.
Nijifunga. Wacha hizo. Wow, unanimaliza wewe. Wacha
Mimi kiwe cha Mwenyezi Mungu lazima ukitoe.
sasa utanipiga.
Jifunge mguu. Kuja maana hapo. Njoo maana hapo Steve. Unaitwa Steve sivyo? Jifunge mguu.
Mguu sasa tufunga mguu.
Jifunge. Jifunge.
Kujifunga. Sasa kujifunga sasa. Wataka.
Jifunge.
Nijifunge. Unajua mwenye hajafunga mguu wewe. Mimi kunywa zangu. Unajifunga unafunga nani? Unajua unafunga. Hizo nguvu zako. Ati Mwenyezi Mungu umelinda nani? Leo kitambo yako. Wewe unasema nini? Wewe mtu mgeni.
Lazima utanionyesha mahali kiwe cha Mwenyezi Mungu umekipeleka. Naitwa mtume wa kifo wa vita.
Wewe mtumwa wa vita, ukuwe mtumwa wa vita, ukuwe mtumwa wa nini?
Mtume Paulo amenituma.
Watamwi. Jue. Mtume gani?
Itabidi ujisalimishe.
Jisababisha kwa nani? Kwa nani? Kwa nani wewe? Unanifanya nini wewe? Hizo nguvu zako uko nazo, mimi nakusaidia. Ingekuwa hiyo ungeni kupona.
Nakupa upofu.
Wewe. Hofu gani? Hofu.
Kuwa kipofu.
Amenifunga. Ah. Oh. Sasa kwa najifanya mimi ni mkali, kumbe kuna wale wananishi. Huyu amenitumia nguvu gani kwa kuwa kipofu? Sasa huwa najifanya nini huyo jamaa? Wewe kitume cha Mwenyezi Mungu akikuja nisamehe. Alifungua hii macho yangu. Sasa hizo nguvu zangu. Sasa kuwa na nguvu hapana. Sasa nakaa wapi sasa? Taenda wapi? Nitakuwa natembea wapi? Hii ni nini sasa hii? Ai ai ai. Macho ona. Ah. Ai ai ai, nguvu zangu. Sioni huo nani huyo?
Kwanza kwanza. Unaona kwa hapo.
Ah. Sasa nitakuonesha jamaa zangu hawaonekani. Macho yangu yaoni, macho yangu yaoni. Wewe nani amenifunga kwanza huyu?
Kuja hapa. Lazima mnionyeshe mahali clone hapa. Clone mlimpeleka wapi? Mlipeleka wapi clone?
Sasa nitakupeleka kuloni macho yangu yaoni. Nitakupeleka aje?
Peleka wapi clone?
Nijie huyo mwenye amenifunga macho. Anifungia macho yangu.
Lazima useme.
Nikupeleke kwa koloni mara yake. Sasa nakupeleka aje macho yangu ni mbaya?
Twende. Kuja hapa.
Sasa nakupeleka wapi?
Mr. Steve. Huyu lazima atupeleke mahali clone hapo. Songa. Kuja hapa. Ulikuwa unajigamba, si ndio? Clone ako wapi?
Sasa mimi macho yangu yaoni, sasa nakupeleka kwa koloni gani?
Wapi clone?
Kweli sijui mara yako.
Steve.
Koloni.
Kuja hapa. Ingia hapa. Lazima tuone.
Sasa ni wapi huku mnanipeleka?
Lazima tuonyeshe mahali.
Mimi macho yangu haikune yoni.
Twende. Twende, twende.
Macho yangu yaoni.
Ukikosa clone mahali huko wewe. Twende.
Macho yangu yaoni sasa wewe.
Kuja hapa. Iko hivi. Twende. Twende. Let's go.
Macho yangu yaoni.
Twende.
Sasa mimi utanipeleka niwe unaniangusha wapi?
Kuja, kuja, kuja. Twende.
Unanifikisha wapi sijui?
Twende. Nini wewe? Lazima leo uko. Twende. Kama clone sitampata.
Sasa unanimaliza aje?
Nakumaliza. Maliza.
Macho yangu yameharibika.
Twende. Usiogope chochote. Nasikia Steve? Usiogope, tumekasirika. Twende.
Sasa nipite wapi?
Twende.
Unanipeleka wapi wewe sasa wewe?
Twende.
Mimi sioni barabara.
Nini?